Joto imetumiza hapa, mtoto alikuwa amelala hapa, mamangu alikuwa amelala side nyingine kwa hii bedroom yake. Sasa hatujui nini ili happen, lakini ilikuwa 6:30. It was a blast. Sasa hatukujua ni nini ili happen. Sijui ni nini, mimi sijui kwa mimi kwangu mimi siwezi sema ni nini nini. Siwezi jua ni nini. Lakini imetumiza hata mabati yetu ya huku juu imeumia, hata ukiangalia mabati ya pande hii juu imeumia, si hatuwezi jua ni nini.
Mi nakaa kwa hiyo ploti, masaa ya 6 hivyo ndo tulisikia mlipuko, tukasikia mlipuko kubwa sana, tukaenda kuangalia ni nini inaendelea. Vioo zote, milango yote ilikuwa imeharibika, imetokana. Kwenda kuangalia tukapata first floor kuna nyumba ilikuwa imelipuka, ilikuwa inatokana gas, lakini hiyo gas yake haikuwa imeharibika, tulipata ikiwa sawa. Hiyo nyumba tukapata ikiwa na moto na hiyo moto ikazimwa. Lakini kwa hiyo familia wamekuwa na ile mazozano ya kawaida ya familia. Saa tunashuku labda kuna kitu walikuwa na issue zao zile za familia, but tukiangalia kulingana na sisi hatufikiri hiyo ni gas.
Mambo imetupata hapa kwa siku yetu hii ya leo. Mimi nilikuwa nimelala kwanza nikasikia pu. Hata hatukuweza kuelewa kama ni gas ama ni nini ilitokea. Lakini hadi kwa sasa wanachunguza ndio tuone venye mambo itakuwa. Waende wafanye utafiti yao kidogo kidogo tu. Mwisho watuletee feedback. Hatuko sure juu ilikuwa strong sana. Ime affect kutoka ground floor mpaka second, huko third floor. Hakuna nyumba iko na dirisha, milango zote zimeng'olewa. Hata hatuelewi. Sasa hatujui kama ni gas hasa ama ni kitu kingine tofauti. Hapo hatuelewi mzuri. Lakini tutangoja watu wamefanya utafiti, watuletee feedback tuone venye mambo itakuwa.
Majina naitwa Martin Mwangi, mimi ni mkaaji wa hii plot. Bomoa nyumba zote, hakuna nyumba yenye iko na mlango, hakuna nyumba yenye iko na dirisha. Kwa saa hii hatujui kiini hasa yenye ilifanyika, kwa sababu saa hii maafisa wa polisi wako ndani wakifanya uchunguzi, tukigoja watuambie ile kitu ilifanyika.